Taasisi ambayo imeanzishwa miaka 3 iliyopita na imeanzishwa kwa lengo la kuhakikisha kwamba inawezesha upatikanaji wa vifaa, zana za kilimo, mitambo na mashine mbalimbali za kuchakata nafaka za kwenye sekta ya kilimo, uvuvi na ufugaji kwa masharti wezeshi. Lengo letu kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba mkulima mdogo, wa kati na mkubwa wa Tanzania anafanya kilimo chenye tija kwa kutumia vifaa vya kisasa na vinapatikana kwa urahisi kabisa. Na tumejipanga sasa kuhakikisha kwamba kwa mwaka huu 2025 tumetenga bilioni 3 kwa ajili ya mkoa wa Katavi tu. Kwa hiyo sasa, wananchi, Mheshimiwa Meya, tunakupa jukumu hili, mtusaidie kuambia jamani, tuichangamkie hii fursa hii bilioni 3 tunayoiweka kwa ajili ya hivi vifaa mbalimbali, basi isirudi ikapelekwa mkoa mwingine. Nichukue fursa hii sasa kuambia wana Katavi, watu wa Mpanda kwamba wachangamkie fursa hii. PASSLEASING ni mwenzenu, PASSLEASING ni mkombozi wa wakulima. Tunawezesha Watanzania, tunawezesha Wanampanda, tunawezesha Wanakatavi kuhakikisha kwamba sasa kilimo la jembe la mkono basi, umeona bwana, kutumia zana duni basi. Sasa hivi tuitumie PASSLEASING kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza kumiliki kifaa chake. Masharti yetu ni nafuu na kila mmoja anaweza. Tunamlenga kuanzia mkulima mdogo mpaka mkulima mkubwa.
Niwahamasishe wananchi wote wa mkoa wa Katavi. Kwa kweli hii fursa si ya kukosa. Tumekuwa tukitafuta maeneo mengi ya kupata mikopo kwa ajili ya vifaa vya kilimo, lakini PASSLEASING wamekuwa sasa ni wakombozi wetu, na kama mlivyosikia ndugu wananchi ambao mmehudhuria hii hafla fupi, PASSLEASING wana mtaji wa bilioni 3 kwenye mkoa wetu wa Katavi. Na mimi niwaahidi tu katika miezi miwili mitatu ijayo hiyo bilioni 3 itakuwa imeisha. Kwa hiyo mwende mkajipange, muongeze hiyo budget angalau hata ifikie kwenye bilioni 5-6, kwa sababu tunafahamu mkoa wetu wa Katavi ni mkoa wa kilimo, lakini PASSLEASING wamekuja sio kwa kilimo tu, wanakopesha vifaa kwa ajili ya ufugaji, wanakopesha vifaa kwa ajili ya uvuvi na wanakopesha vifaa kwa ajili hata wavuna miti.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.